Daudi aliposema hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana, hakumaanisha ana jina la Bwana peke yake, hana magari wala hana farasi. So kinachosababisha watu waseme hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, haimaanishi kwamba hawana farasi, hawana magari, lakini wamegundua msaada wao unatoka kwa Bwana. Haleluya. Hakusema namna hiyo kwa sababu tu yeye ana gari wala ana farasi. Alikuwa ni tajiri, lakini alijua msaada wangu unatoka kwa Bwana. Ukisikia anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Naam, huandaa meza machoni pangu mbele za adui zangu na watesi wangu. Amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe kinafurika. Hakuwa na maana, hakuwa na majeshi. Mwenye sikio na aelewe. Daudi ndiye aliyekuwa ni shujaa, ameshindana vita vyote, alikuwa akiinua mkono wake kukata kichwa, hakuachi salama. Lakini anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami sitaogopa mabaya, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Uwe na uhakika alikuwa ni mfalme mwenye majeshi kuliko wafalme wote, lakini aligundua msaada wangu u katika Bwana. Na kilichomsaidia msaada wake utokane na Bwana. Daudi, maandiko yanamsema alikuwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu. He was a person after God's heart. You cannot be like that until you win the principle of purity. Tunamwona anapotenda dhambi, anarudi kwenye Zaburi ya 51. Anasema, Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, usizitazame dhambi zangu, uiondoe kabisa uovu wangu, maana nimejua makosa yangu na dhambi yangu hii mbele yako daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. It is only you, you only I have sinned. Anatubu, anasema nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Tazama, upendezwi na dhabihu. Je, ningetoa dhabihu ya namna gani? Dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka na kuvunjika. Kuna kanuni nimezikosea, narudi kutengeneza. Hii ndio tofauti ya Sauli na Daudi. Wakati Sauli anakosea, Mungu anamkataa, anatafuta waganga. Daudi anakosea, Mungu anamkataa, anatafuta Mungu. Unamsikia anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike. Kwa haki yako uniponye, utege sikio unisikie. Usije ukafikiri kwamba alikuwa ana majeshi ya kubeba. Alikuwa anajua msaada wake huu katika Bwana. Na kanuni inayomsababisha Mungu awe upande wake ni nini? Utakatifu.